Zoom, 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 Abdul.
Ya hizi zone mbili, kuna zone hapo na kuna zone hapa.
Hizo haziitwi zone, hizi inaitwa rejection.
This zone and this red, hii ya red hapa kando.
Sema rejection ama reversal.
Yeah.
Sasa hiyo ni zone, ni zone moja.
Rejection.
Wewe unasema hizi zone mbili, si zone mbili. Ni zone, hiyo yote ni zone moja.
Oh,
But reversal ni mbili ama rejection. Tunapatana?
Yeah.
Haya. Haya, sasa Abdul. Wewe ndio next. Utai represent lini kama unaogopa?
Wewe Patrick bwana, Patrick bwana.
Ati battery low.
Sawa sawa.
Bwana Abdul, usiogope bwana. Hivi ndio utalearn haraka. Ukiogopa utailearn. Hii market haufai kuiogopa. Mimi
Na ndio hiyo win.
good. Pigeni ye makofi bwana. Oh, ni usiku, ni saa 6 mtapigia tu kelele. Pigia makofi ya nini? Ah, good job, good job Mr. Patrick Wachira.
Thank you so much.
Yeah, sasa na unatumia simu, imagine. Sasa ukishika lapi,
Hapo nataka kuchukua lapi sasa.
tafuta laptop uonyeshe kivumbi bwana.
Ama tafuta ama tablet.
Ama tablet. Haya, Abdul, share screen yako sasa pia utuonyeshe maneno bwana.
Sasa hata niende choo sasa.
Ah, wewe unaweza enda hata kulala ukitaka, wewe umemaliza part yako. Abdul, changamka, changamka. Hiyo haijafika.
Bwana Biso,
Yes.
mtu anajifanya Gautam.
Gautamu.
Hapa kuna kitu.
Tunyamazeni huyu jamaa tusimpe clue. Wacha ajitradia tu. Yeye anafaa kutufunza.
Hapa kuna kitu but ishapita. Hiyo imeniacha. Mnaona? Kwa nini?
Tufunze bro, wewe ndio unatuambia.
Hapa nimedunga kwa sababu kuna zone hapa na kuna zone hapa nyuma. Sijui, sina kalamu ningeonyesha. Imekuwa retested.
Tunaona
Imekuwa retested hapo. Unaona hapa?
Chukua
Hiyo
ka trend line utuonyeshe nayo trend line.
mtu anafanya trend line aje?
Enda uchukue trend line.
Toa trend line.
Enda kwa chukua trend line. Ndio hiyo. Haya, itengeneze kwanza, sio hiyo.
Hapa,
Hiyo ya.
Hiyo side ingine juu.
hapo,
Wapi na wapi?
hapo. Naona hapo. Hapa na hapa.
Vincent Gomboya anainua mkono. Unasemaje?
Hii nashangaa na hii strategy ni gani, sijaiona.
Mr. Patrick, tuambie strategy ni gani? Inaitwaje?
Ya minor zones.
Aha.
To minor zones.
Okay.
Yeah, time frame na duration ni gani?
Time frame ni 2 minutes. Time frame ni 1 minute, duration ni 2 minutes.
Oh, mimi nataka candle mbili. Oh.
So niko na 19 seconds. Tukue kwa pesa.
Sasa huwezi ngoja pullback ili kuweka hiyo.
Pesa, pesa gani?
Gautamu wa Kenya.
Yeah, na hiyo tuko kwa pesa ndani sasa.
Ndio hiyo.
Yeah, good.
Ai ai ai.
Na hapo nikakula ikaruka juu.
Ehe. So 2 minutes ilikuwa sawa.
Nilikuwa sawa.
Tafuta ingine basi. Wewe unatufundisha leo.
Gautam wa Kenya.
Gautam, a Kenyan Gautam.
Hii sitadunga hapo.
The reason
Hii iko sawa, acha nidunge nikwambie ni kwa nini.
umesema utadunga tena ukadunga.
Nimedunga.
Haya, tuelezee mbona umedunga.
Nimeona ni mara ni kwa nini.
Aha.
Acha nikuonyeshe ni kwa nini nimedunga.
Naona huyu anaelewa hizi vitu siku hizi. Huyu atawaacha hapa tena venye hao wengine wamewaacha.
Kuna zones, kuna hapa
Patrick ulishaingia live?
na kuna hapa nyuma. Yeah?
Patrick ulishaingia live?
Sijaingia saa, si nilibro mara nne nikaachana nayo.
Ah, haina shida bro. Kublow hata simu ni mzuri, umelearn kitu.
Amerudi class. Unajua akiblow anarudi class ndio practice tena ajue shida iko wapi. Sasa acha tuone kama ako fiti, ya tumwambie arudi tena au sio?
Ah, sawa. So mnaona ni kwa nini kuna hii zone, but kuna hii ya chini hapa, hii iko hapa chini.
Monday ndio mnarudi live. Chukua trend line utuonyeshe naye venye nilikuambia.
Ah, bas.
Aha.
Kwanza imetested mara mingi. Acha nichukue trend line.
Chukua trend line.
Trend line. Nimenini juu ya hapo hapo iko trend line iko.
Peleka, enda vuruta trend line yako tu uko yote hivyo. Ibebe.
Kuna hapa na kuna hapo na kuna bado na nisigongwe.
Hebu rudi rudi haraka tuone inaendaje. Oh,
Iko bado niko kwa pesa.
iko sawa, ha?
Na kuna simu inasumbua na kuna hapo imekuwa retested, imekuwa rejected mara tatu. Yep. Mara nne kwanza, mara nne.
Lakini zone
Yep. That's why nime na nikawin. Yep.
Aya, tafuta ingine. Naona unaenda vizuri. Wewe ndio our next Teddy.
Yeah, hapa kuna bati imepita. Twende. Hapa hakuna kitu. Hapa kuna kitu inaenda kukua. Acha tugoje, acha nichore hiyo zone. Kuna zone hapa. Hapa. Sijui kama mnaona ama ni zoom.
Tunaiona, ukizoom bado iko sawa tu.
Ya, bas hapo saa nigoje, alafu nidunge kitu.
Okay.
Yeah. But sijui si market ikiwa hivi si mbaya, si ndio?
Wewe unatufundisha, unafaa ujue market ikiwa mbaya na ikiwa poa. Sasa hatufai kukupea clue. Sasa tunatulia tu, wewe utufunze kulingana na venye unaelewa market.
Imekuwa
So when unaelewa, unafaa kujua when you are supposed to trade and when you are supposed not to trade. Kizungu si yetu.
so kuna kazone hapa. Hiyo imekataa.
Aha, na ikikataa unafaa kufanya nini?
Hiyo na tafuta ingine.
Exactly, ungekuwa ushafanya hivyo.
Oh, nafaa kuimark.
Aha. Unaimark vipi?
Na naimark, tuseme ni kama hii, nakuja kama hapo, inatokea hapo juu.
Okay. Then what next?
Sipo sasa hivi, lakini si nilikuwa na hiyo ingine sikumark.
Okay.
Hapa kuna kitu but imetuacha.
Kivipi?
Imekuwa na zone. Acha niwaonyeshe.
Okay.
Acha niwaonyeshe. Hapa kuna zone. Imekuwa nini mara ngapi? Imekuwa mara mbili. Hakuna kitu hapa. Acha niwaambie. Acha ni confirm, acha nitulie.
Una confirm aje?
Naangalia imekuwa rejected mara ngapi.
Okay.
Yeah. Moja haikuguza vizuri, so hapo si poa. But hapa naweza buy.
Juu ya nini?
Imekuwa retested.
How sure are you that hiyo ni retest?
Siyuko sure.
Na kama yuko sure unataka kuweka.
Hapana. Tricky hapo. Acha hiyo tuachane nayo. Hiyo ni kuguess, hiyo ni guesswork.
Isikuwa unabahatisha bwana.
Here we have something.
Tufunze kitu unaelewa.
Yeah. Hapa kuna kitu hapo. Acha niwacholee niko nini.
Abiso. Eh?
Yes.
Abiso Junior.
Uni Abisodi Junior mwenyewe.
Abiso Junior.
Haya, hide hizo vitu. Hide hizo, oh, umehide. Tuendelee.
Acha niwaonyeshe niko nini. Acha ni hapa kwa sababu ya ya hapo. Nichukue trend line. Juu ya imekuwa retest, imekuwa ni retested hapo. Umeona hapo? Hapo next. Hapo. Hopes mnaona hapo?
Tuko rada.
Tunaona.
Tuko rada.
Alafu kuna hapo next na so nikadungia hapo.
Okay.
So ni kuonyeshana hiyo ni ya stronger zone. So ikifika hapo lazima ikuwe na pullback before it break.
Okay.
Patrick, hii ingekuwa live, Patrick, hii ingekuwa live ingeshipa.
Na
Tuendelee tu.
but wana nini?
Huyu anaelewa ni venye sasa hiyo courage akiwa kwa live inapotea.
Wana
I don't know why. Unajua kwa live ukishagongwa mara mbili unasikia ni kama akili imechemka.
Wanakutafuta. Unasikia kama wanakutafuta.
Okay.
Acha tuone sasa hapo ni nimewin.
Hiyo strategy bana mwalimu aliangusha.
Hivyo sasa.
Hiyo strategy mwalimu aliangusha tu the other day. Siku tatu hivi
Na ashashika.
ashashika yeye.
Haya, tafuta ingine.
Sasa nitafute ingine.
Uzuri ya hiyo strategy huwezi ngoja sijui momentum.
Huwezi kosa opportunity.
Patrick,
Yes. Nitafute opportunity. Opportunity uko wapi? Uko wapi opportunity? Hapo kuna kitu hapa chini. Sijui kama mnaona kwa nini nimeweka hapo. Acha tuweke hapa. Hapo naweza buy. Nimebuyia nini? Nimebuyia juu sana.
Kwani ulikuwa unafaa kubuyia wapi?
Mkuu, huyo market ni mbaya.
Na atupee reason ya kubuy. Unajua tufai kumpea clue, atuambie mbona anabuy ndio isikuwe anafanya guesswork hapa.
Sijafanya guesswork.
Tupe reason.
Ni kwa sababu Abiso hiyo market najua ni mbaya but
Unajua ni mbaya na umewekelea trade, si ndio?
na nimedunga kitu.
Ah, hapo sasa ungekuwa hapo, ungekuwa live.
Acha nikuonyeshe. But najua itapanda, najua itapanda, najua ni kwa nini.
Ni sawa. Wewe tu explainie tu.
Acha nionyeshe.
Wewe tu explainie tu reason ya kuweka, sisi hatuna shida.
Acha nikuonyeshe. Iko wapi trend line, trend line, trend line.
Mr. Ted, usimalize chai bwana.
Naona ticha imekuwa retested mara kama hapa.
Yes.
Unaona hapa kuna trend line.
Hapo hapo na bado hapa, bado hapa. Yeah.
So
Itapanda, itapanda, trust you me, itapanda.
Mkuu,
hatuna shida, unajua.
Hata mi makosa yenye nimefanya, nimebaia juu sana, imeruka nikabai juu, but najua itapanda.
Okay. Ah, si hatuna shida. Sisi unajua ni si unatufunza sasa kulingana na venye wewe una understand, eh? Sisi.
Imeguzwa mara 1, mara 1 2 na ya, mara hapa kuna consolidation hapa, ni kuonyeshana is a stronger zone.
Okay.
hebu zoom huko nyuma.
Acha kwanza pesa ingie kwanza, si unaona nimewin.
Hey, umewin trade ngapi zikifuatana? 1 2 3 4. Ah, ni ngapi? 1 2 3 4.
Yeah.
Haya, tuendelee, ni ngapi? Ulianzia wapi?
So nimewin.
Haya, tuendelee tu, tuendelee, tutahesabu baadaye, tuendelee.
Sawa.
Jamaa ako fit.
So
Kwani aamini ni yeye.
Eh.
aha, hapo hakuna kitu.
Ah, hivi ukipractice hivi kila siku utakuwa sawa. From Monday si mnajua mnaanza kutrade live session, eh?
Hiyo
Sasa ukipractice hivi kwanza wewe ndio utatufungulia Monday.
Mi naona kama nitabro teacher. Hapa kuna kitu, acha
Hiyo confidence uko nayo hapa kwa demo ndio unafaa ukue nayo huko kwa live. Shida yenu ni mkiingia live mnaanza uoga.
hii naweza nunua hapa, but imeniacha.
Juu ya nini? Juu ya nini?
Acha niachane na hiyo.
Haya basi tuendelee tu, haina noma. Sisi bora utuambie umeweka kwa nini na umeiwacha kwa nini.
Acha unaona kama hapa imekuwa mara 1 2 3.
Chukua trend line, si hatuoni kitu.
Sasa ningedunga bro.
Chukua trend line, inaweza rudi. Chukua trend line.
Chukua trend line.
Utuonyeshe na trend line. Ndio tuone unaongelea levels gani na gani, sio?
Yep. So but acha nichore hii kwanza zone hapo. Unaona nimekosea, sijadunga. So chukua trend line. Hapa kuna imekuwa rejected hapo hapo, si ndio? Hapo. So kwa hivyo hapa si unaona imekuja ika break hii zone, ikapita, alafu ikakuja back kuretest. Si unaona imeenda juu, but nimeogopa kubuy
Juu ya nini? Uliogopa kwa nini sasa?
cause ilikuwa ishapita zone.
Okay.
Like nilikuwa naona kama nitabuy juu ikiwa cause ilikuwa imeform hii kando ya green.
Unge hiyo
So nikaogopa, but hapa naweza sell
after hiyo green ungeweka hata iko sawa, si ndio?
Unataka kusell kwa nini hapo?
cause ya hii zone iko hapa, hii zone iko hapa,
Okay.
Mkuu uko sawa?
hiyo zone.
Ni sawa.
So naona imeanza kuteremka, but nimeogopa.
Si, sasa unasema na uweki. Sasa wacha kusema unaogopa. Ukiona opportunity unaweka bwana bila kufikiria tena, sijui unafikiria sijui nini. Sasa shida inakuanga hiyo, ukidoubt analysis zako, hiyo inamaanisha hauyuko sure na strategy yako. Sababu hivi ndo mnachanga pesa inaenda, alafu mkienda kuweka kwa next mnanyoroshwa na hii unaangalia tu.
Sasa nini nitadunga sasa.
Lakini haina shida, naelewa bado you are still practicing na hiyo confidence ndio unataka unatafuta, si ndio?
Sijakuwa perfect sana.
Yeah, so mi naelewa, au usiworry, hiyo ni beginner stage, lazima kila beginner apitie.
So tutafute ingine sasa.
Hiyo tafuta ingine na utafute confidence bwana, usiogope. Ukisha analyze usifikirie mara mbili, weka. As long as una trust analysis zako. Lakini kama una analyze na unasema uko sure na uweki, inamaanisha hau trust analysis. Mr. Teddy mwenyewe ushalala?
Bado bado.
Eh, Usimalize chai bwana.
Mwalimu mwalimu anapika chai.
Sasa inamaliza bwana.
Hii imeniacha.
Hiyo mambo ya kuachwa achwa hiyo sasa. Mimi naona watu
Acha tutafute ingine. Acha niwaonyeshe na trend line. Acha nikuonyeshe kama hiyo ni rectangle.
nilikuwa nimepoteza net bwana.
Oh. Sana onyesha teacher, but hii ni kimangoto
Umechapa trade ingine?
bado
Ebu ficha hizo vitu, hide.
Picha hiyo kitu.
hivyo. So naonyesha teacher inaweza guza hapo hapo, alafu ni buy
Na unangoja nini?
na nimebuy, itaenda juu
Okay. So reason, zoom alafu tuambie reason.
Zoom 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 zoom.
mara kadhaa.
Unapoteza net.
Umepoteza?
Hatujasikia vitu umesema.
Oh, nasema imekuwa rejected mara kama, so ni kuonyeshana kuna kazone hapo. Na isongi sijui ni kwa nini.
Si nashindwa ni net,
Yako ni network yako.
karibu nishuku net yangu ku.
Basi mnanisikia?
Si tunakusikia kabisa. Hebu tupe anaweza kula, hebu tupe reason yako ya kubuy hapo baba.
Oh, mi nimeona hiyo ni zone strong kwa sababu hizo candlesticks zimekuwa rejected mara mingi.
Ah. Okay.
Na si wanaweza vunja mara ya mwisho.
Ati?
Ako tu sawa, ameweka na reason poa but market unajua saa zingine inaweza kudisappoint tu hata analysis ikuwe sawa ama ni aje?
Ndio nimesema hiyo ni kimangoto sometime.
So kiaje sasa na ume explain vizuri reason yako ya kuweka. Tena ni kimangoto. Kimangoto unajua ni nini? Unaweka bila reason, unadunga tu kimangotikally.
Hapo kuna zone ingine but imebreakiwa. Here there is another zone. No, not there. Here. You see there? That one is a zone. No, no, it's not a zone. That one.
Wacha guesswork sasa. Wewe sasa naona umeanza guesswork.
Walikuwa na confirm teacher.
Confirm zone udunge trade. Kama sio zone wachana nayo. Siku doubt doubt kila zone.
Nani enda market ingine bwana.
Acha nitafute market ingine.
Kama huoni opportunity usiforce, unahepa. Hii imekuacha hii. Tafuta tu ingine. Wabakisha trade ngapi? Haya, chapa chapa trade zingine mbili alafu uachie Abdul. Abdul usihepe.
Sa nimedunga hapo teacher kwa sababu acha nichore zone hapo. Kuna zone, kuna zone,
Tuelezee, endelea tu, endelea tu. Aha. Zone iko wapi?
kuna zone hapa.
Mbona unachora zone ni kama unashukushuku zone zako bwana. Hiyo zone ulichora, hebu weka hizo zone mahali uliwekea trade tuambie ni zone gani hiyo.
Umepotea? Nimeweka juu ya, nimeona imekuwa retested mara hii nimekosea teacher.
Okay.
Hiyo nimekosea.
Makosa iko wapi? Umeonea wapi?
Nimeonea cause imekuwa retested mara hii si kama zone teacher. Hii si zone, si zone.
Eh? Sasa nilikuwa nashindwa hii zone yako inakaa aje makando zinapita pita tu.
Yeah, yes, si. Hapo ndio kuna zone. Ya, hapo.
Okay.
Hapo ndio kuna zone.
Reason umejuaje kuna zone?
Acha nikuonyesha.
Na hii yenye uliweka trade, si unaona ulibuy hii ingine.
Nilikosea.
Si ilikuwa sell, si ndio?
Nilikuwa ni sell.
Hapo umechapa gezo kingine hapo noma. Haya ni sawa. Tuendelee. Nini yako sauti yako ime
So nimewin hiyo but sikutaka kwangu.
Ai,
Kuna hapo, unaona hapo nimeweka trend line. Kuna hapo na bado kuna hapo. So kuna high chances hii market ita reverse hapo.
Okay.
Yeah, that's why nimesema.
Haya, wacha tungoje results. Abdul, wewe umebakisha trade moja uingie kwa chat.
Huh?
Amebakisha one trade uingie kwa chat. Hiyo itampea, hiyo itampea.
Tuone. Itanipea hii. Hapo ndio itasema
Umebakisha seconds ngapi huko? 17.
17.
Ah, hiyo ni kidogo. Hiyo itaenda hiyo.
Imeanza.
Ime break.
Yep.
Tafuta ya mwisho sasa. Lakini umejaribu jaribu, tafuta ya mwisho alafu uachie mwingine.
Ya mwisho.
Ukipractice hivyo kabisa utalana haraka sana.
Hiyo acha niachane nayo.
Kama una doubt unaachana nayo. Usiwahi ekelea trade kwa kitu una doubt eh.
Yeah.
Na net yako ni kama imeanza kutufanyisha ile kitu.
Imeanza kuhang.
Sasa hapo itabidi. Lakini umechapa ya mwisho.
Na ime respect.
Tafuta ya mwisho, imerudi. Tafuta ya mwisho sasa. Hivyo ndo kunaendanga saa ingine baba. Unafaa unazoea tu. Bora tu wins zikuwe mingi kuliko nini?
Losses.
Exactly.
Hapa kuna kitu hapa. Uf. Yo, acha nionyeshe ni kwa nini. Nimedunga juu ya hapa.
Chukua trend line tuonyeshe nayo.
Trend line. Nimedunga juu ya hapo hapo nini iko trend line iko. Hapo trend line iko na hapa hii kando ya green mrefu, red mrefu imekuwa rejected.
Okay.
So unajua lazima ita nini ita reverse. Lazima market itakuwa rejected hapo iende juu.
Okay.
Hivyo sasa, hivyo ndio namaanisha.
Zoom, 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 zoom Abdul.
Ya hizi zone mbili, kuna zone hapo na kuna zone hapa.
Hizo haziitwi zone, hizi inaitwa inaitwa rejection.
This zone and this red, hii ya red hapa kando.
Sema rejection ama reversal.
Yeah.
Sasa hiyo ni zone, ni zone moja, wewe unasema hizi zone mbili, si zone mbili.
Rejection.
Ni zone, hiyo yote ni zone moja.
Oh,
But reversal ni mbili ama rejection. Tunapatana?
Yeah.
Haya. Haya, sasa Abdul. Wewe ndio next. Utai represent lini kama unaogopa?
Wewe Patrick bwana, Patrick bwana.
Ati battery low.
Sawa sawa.
Bwana Abdul, usiogope bwana. Hivi ndio utalearn haraka. Ukiogopa utailearn. Hii market haufai kuiogopa. Mimi
Na ndio hiyo win.
good. Pigeni ye makofi bwana. Oh, ni usiku, ni saa 6 mtapigia tu kelele. Pigia hao makofi ya nini? Ah, good job, good job Mr. Patrick Wachira.
Thank you so much.
Yeah, sasa na unatumia simu, imagine. Sasa ukishika lapi,
Hapo nataka kuchukua lapi sasa.
tafuta laptop uonyeshe kivumbi bwana.
Ama tafuta ama tablet.
Ama tablet. Haya, Abdul, share screen yako sasa pia utuonyeshe maneno bwana.
Sasa hata niende choo sasa.
Ah, wewe unaweza enda hata kulala ukitaka, wewe umemaliza part yako. Abdul, changamka, changamka. Pia unatumia simu.
Ah, kuna wallahi. Wallahi.
Usiogope Abdul, usiogope.
Sawa mwalimu, sawa. Okay. Hapa utagonga mbaya sana. Na hii washapita. Shapita sasa nikiweka hii wacha ni
Analyze, usiogope.
Sijui mbona naogopa ogopa.
Usiogope. Mimi sasa nataka kutolea hiyo uoga.
Hiyo uoga ndio unajua ilinibakisha Simiyu, tulikuwa pamoja.
Mnaingia na Nelson anakuacha hapo.
Nelson ameniwacha. Sasa anani-DM, mzee, utafika lini?
Nataka niweke nini katikati.
Sasa hii imeenda mwalimu ama itarudi kweli? Acha nione kama itarudi, lakini imeenda. Imeenda. Itarudi. Kweli itarudi ndunge. Naona ma rejection huko juu kidogo. Bahatishe. Ni demo tu, hakuna feelings. Lakini kama ni live.
Demo tu hakuna feelings lakini bado unaiogopa. Haya, tueleze umeweka trade hapo kwa nini Abdul?
Aje bana mwalimu. Sasa mwalimu, niliweka
Ah.
juu ya hizi ma rejections. Hii naona na hii imerejectiwa hapa.
Chukua trend line utuonyeshe nayo.
Yaani nikiwa peke yangu niko sawa, lakini mbona saa hii naogopa ogopa sijui.
Sasa tunafaa kukuto.
Sasa hapa mwalimu, hapa walirejectiwa mara moja hapo, na tena hapo naona hizi ni ma rejections zimerejectiwa huku juu. Hizi buyers zinavurutiwa huku chini na sellers. Ndio maana nika sell.
Okay.
Ile ile drop ile ya other day ya mwisho ile ilikuwa candlestick vizuri kidogo nilikuwa na
Weka simu yako mahali juu kidogo tukusikie, usi nini, hatukusikii vizuri.
Nika umeshikilia mouthpiece na mkono.
Acha nitoke kwa kiti nisiamshe watu niingie nyumba yangu. Sasa mwalimu, hii na pole kwa kuchukua time yako, tunasumbua wewe na mkubwa.
Network, network. Umeacha network mahali umetoka bwana.
Hii eh?
Umeacha network mahali umetoka sababu inakatakata.
Wala unisikii?
Sahii tuko unasikika, sahii uko sawa.
Sasa mwalimu, hiyo strategy yako uli drop the other day ndio nilikuwa najaribu jaribu siku hizi. Hiyo Patrick alikuwa anatumia saa hii ndio naona hata haihitaji kungoja momentum ama kutafuta zone. Wewe unaangalia tu kwa hali kuna multiple rejections.
Yes.
Sasa hii niliweka juu ya kwanza, kwa nyuma walikubali kweli? Hapana, ni hapa peke yake. Hapa kuna rejection moja walirudishiwa hapo chini, naona nyingine ni hii. Sasa nikaona akiwacha wick huko juu anataka kuenda chini, kuna sellers wana boost chini, hivyo ndio niliweka na ikaingiana na kweli.
Haya, tafuta ingine basi tu tupatie.
Nasikika?
Nakusikia kabisa. Tafuta ingine. Network yake imeachilia.
Okay,
Tafuta ingine.
kweli network iko.
Haya.
Hapa kweli kuna labda wapita hapa juu, lakini washarudi, washarudi, washarudi. Na mimi nilikuwa natafuta hiyo jiji kubwa kubwa ikiwa wapi?
Tafuta ingine kama yuko shwari. Alafu unapoteza net. Sijui kama ni mimi nasikia.
The hell man, nirudi tu mahali yangu.
Mnasikia nyinyi? Hello? Wengine mnampata kweli?
Net yake si poa.
Nawasikia Patrick,
Ulikuwa unapotea, endelea tu.
Oh, sasa nimeanza kusikia.
nimerudi tu mahali yangu, sijui mbona nilienda.
Nilikwambia huko ndo umeacha net. Tuendelee tu. Uko karibu, hata sitaki uchape mingi, usiamshe watu.
Sasa
Naona sasa ni 12.
hiyo strategy ya Patrick, hiyo strategy ya Patrick ndio nilikuwa najaribu jaribu na inaingiana, lakini inaingiana sana mara nyingi, lakini kuna mara wanakugonga. Kugongwa tu ni lazima hapo, nimeona
Kugongwa hiyo ni lazima bana. Unafaa tu uizoee. Una make sure una minimize tu.
hapa tu ile mtu hagongwi ni Gautam tu
Gautama anachimbwa saa ingine ni venye haonyeshi.
huyo. Sasa Patrick, kweli acha nichukue
Hiyo umetoka, si ungedunga kwanza, udunge, ngojea kwanza, siende
Ameharakisha.
Nidunge
mara sita, but iko tu sawa.
Sasa angalia, nilikuwa nataka nionyeshe
Ulikuwa udunge hapo. Hebu tuambie reason.
hapa si na ishaenda kweli. Patrick, unaniweka
Hapana.
Jaribu kitu.
wapi?
Patrick, unaona mtu akitrade,
Yes? Musa,
unaona mtu akitrade usikuwa unamwambia we, usikuwa unampea signal, watasema ni wewe umefanya wagongwe.
sijaja hata nizime mic.
Zima mic unyamaze kabisa. Akigongwa anasema ni wewe ulimwambia.
Sasa
Acha tuone.
Patrick, hapa walirejectiwa ndio hapa mahali ya trend line.
Eh,
Mara ya kwanza ni hapo walirudi na hapa walirudi pia.
eh,
Wapi mingine
Mimi naona hiyo zone yako sidhani kama iko sawa.
hapa pia waligongwa wakarudi chini.
eh.
Sasa nikasema hii pia watarudi, lakini kuna venye wakikuja mara mingi, kuna mara ya mwisho wanavunja. Uliona hiyo?
Na net yako, acha tu.
Mti yako ni mbaya.
Oh, hausikii?
Kuna venye hii screen yako inatufanyisha mambo hapa. Lakini hiyo zone yako,
Nilikuwa naonyesha mahali walirudi rudi.
hiyo zone ya
Hapo
Hiyo zone yako huko nyuma sioni kama iko.
nilikuwa naonyesha inakatika katika.
Ala. Hizo zone yako huko nyuma uko sawa au tunakusikia?
What the hell is wrong, bro? Hii
Tunakusikia?
Sasa mwalimu, niliweka juu ya hapo wali hapa mahali hapa walirudishwa kidogo mara ya kwanza.
Hapo.
Hapa pia walirudishwa ni na wewe, na hapa pia walirudishwa. Sasa nikasema this time pia watarudishwa, na ikaingiana, na si kila mara inaingiana.
Lakini hizo ni yako sioni kama ati huko nyuma uko sawa, ni hapa tu mbele juu ya hii green unaona hapa.
Hausikii?
Huyu mtu sasa. Endelea tu, we endelea tu explain, sisi hatutaongea juu tunaona net yako haikubali tuongee.
Eh? Hii pia ni dunga alafu ina kwani sini demo
Bro, acha kusema hivyo. Wewe unafaa utrade una kitu uko sure nayo kulingana na analysis.
kama kama uko sure na sure hiyo.
Usiseme ati ni demo ati unadunga tu. Ujue Monday mnaingia live, mnaanza kudunga live nyinyi wote.
Hiyo ni kweli naye mwalimu bana, hiyo ndio ilituua.
Mbona candlestick zake zinakaa supu kushinda zangu
Sasa hii niliweka tu ndio
Hii umeweka juu ya nini?
inakaa gani gani?
Reason yako ya kuweka hapo ni gani?
Hizi multiple rejections tu, na acha nionyeshe tu. Na wananigonga tu this time. Hizi mwalimu, hizi ma rejections tu.
Sababu
Huyu Abdul nimenotice sana confidence bado. Tutamwekea confidence na hii method sasa.
Hii method.
Utakuwa na trade hivi tukiangalia na unatu explainia, utashika haraka sana.
Bado naogopa ogopa lakini sasa
Hiyo uoga ndio nataka nikutolee hivi tu polepole tu na utazoea market sasa.
Sasa hii niliweka tu na hii rejection, sijui kama itaingiana ama watanigonga.
Hiyo itaingiana.
Wachanga kudoubt nini, ukishaekelea trade we ngoja usikuwe na doubt.
Mwalimu, hii sasa ni multiple rejections huwa ilikuwa inaingiana kitambo. Sijui kama
Abdul ye shida yake ni kudoubt nini yake kila saa.
this time watagusa.
Ukiwa na hiyo uoga bwana uta make it na hii kitu kweli. Nini yake imehang, si ndio? Ama ni yangu?
Uoga. Si mimi nakwambia mwalimu, uoga ndio imenibakishia Simiyu. Nimekaa hapa.
Unaona umewin.
Simi waliingia na Nelson hapa na amemwacha bwana.
Imagine sema
We bado unaogopa ogopa bwana. Unaogopa nini?
kitu bana.
Ah, uko tafuta
Hiyo umewin.
Mara
confidence ndio unaona una. We hata usiingie live kwanza mpaka tukupatie hii confidence unataka unafaa ukuwe nayo.
sasa mwalimu, mtu kama akona
But si amewin.
Si unaona kwa amewin lakini yeye ana doubt nini zake kila time.
kama
Hiyo ndio shida. Unajua ukidoubt doubt, unajua sasa amewekelea tu juu tuko hapa.
Oh.
Angekuwa solo angeiangalia tu na macho.
Eh, hiyo ni ukweli.
Amewekelea tu juu tuko hapa. Hana hiyo confidence bado. But utakuwa tu nayo usiworry, sawa?
Sasa kama uko na strategy, confidence peke yake ndio inakuua.
Kama una confidence hata ukiwa na strategy na kaje, uta make pesa.
Walai.
Hawezi make do kama una confidence. Unajua hii market haitaki waoga.
Ah,
Kama unaona setup, una analyze vizuri na unadunga trade bila kufikiria, as long as unaitrust. Unaogopa nini? Usikuwa unaogopa setups zako. Ukisha analyze kitu unaweka, si ati una analyze unakondoa macho hapo.
Mara ingine najaribu kukimbia kufika 40 hapo na blow.
Ah!
Hiyo imeruka lakini haina shida. Hiyo si fault yako. Saa zingine market tuko hivyo. Ukiekelea trade inaitwa bad timing. Umewekelea kama candle imeamua kuruka mbele.
Sasa nilikuwa nataka niweke hapo but haina shida.
Haina shida, ushawekelea.
Wewe unaogopa sana.
Uoga ndio inamfanya anawekelea hivyo na juu hii kitu venye hiyo red venye ilikanyaga hapo chini ndio angedunga hiyo trade.
But atakula tu, yeye atakula.
Ah, ni mbali, nani ni mbali. Ah, labda hapa chini.
Wewe ujiamini, si hata mtu anajipea kamoyo.
Si ndio bwana? Unakaza.
Eh, ama unapuliza.
Eh? Inaitwa Gautam.
Gautam. Ah, Gautam naye imeblow account juu yake tu mara moja.
Ulikuwa una trade kama Gautam.
Una watch, una feel encouragement kurudi kwa life yako. Hii takataka ziishe.
Bado uko na time, si unaona?
Mm.
Bado uko na time.
Yaani
Na net yako ni mbovu
walai.
ama ni net yako inafanya hii kando iruke. Acha usitoe, acha tu.
But atawin hiyo.
Inaitwa Gautam.
Technical Gautam.
Anaitwa Abdul, Abdul mwenyewe.
Walai kesho naingia live na $20.
Ona sasa amewin trade kadhaa hapa sasa anataka kuingia live.
Wewe
Fanya inabidi upractice hii kitu ukiwa peke yako pia, si ati tukiwa hapa peke yake. Una get Abdul?
hii kitu kumbe unajua
Practice ukiwa peke yako pia, tuone kama utafanya the same thing yenye unafanya tukiwa hapa. Si ati unaingia live juu umefanya tukiwa hapo kawini. Si tunakupea confidence alafu ukiwa peke yako confidence. Sasa hapa umedunga kwa nini? Hebu tueleze.
sijui walai.
Ah, Abdul, Abdul wewe sasa unaharibu. Analyze market utuambie umeweka hapo kwa nini? Juu sasa mimi naona unataka kiboko.
Nionyeshe.
Abdul, mimi naona hapo umeguess. Hata ukiwin hapo mimi naona umeguess.
Siku guys mwalimu. Nilikuwa nataka hizi ma rejections, hizi ma rejections.
Haya, tuexplainie, tuexplainie.
Wacha nikuonyeshe.
Umeweka juu ya okay.
Hii angalia mwalimu.
Oh,
Hizi ma rejections but nishaenda washavunja.
no, umeweka juu ya hizo rejection.
Hizi rejection lakini si nzuri.
Na huko nyuma, na huko nyuma kuko aje?
Naona wewe
Hebu angalia huko nyuma.
huko nyuma pia iko rada.
Oh, iko kitu. Lakini kabla uwekele trade ulikuwa umeziona kweli?
Iko kitu lakini
Ulikuwa umeziona?
hizi volatility zao ni ngumu hizi. Wako high volatility ni high.
Network yako mbovu baba. Network yako hii.
Nikupima nini?
Unaweza win.
Acha tungoje.
Bana bana, hii volatility iko high.
Wewe jiamini kwenda huko.
Hajiamini. Lakini ukiangalia hii market iko na momentum ya chini sana.
Mm.
Ah, iko na momentum ya chini hiyo.
Hizi ni kubwa kubwa.
Labda apate news
Hiyo haiwezi pewa. Hebu zoom.
na hiyo ionekani kama itapatikana.
Hebu zoom. Hizo ma rejection unasema hapo, hiyo ilikuwa kanini kadogo sana bwana. Hiyo ilikuwa consolidation flat.
Unajua
Hiyo consolidation iko flat sana bwana.
hata hizi ma rejections sidhani ni ile ulisema
Hiyo sio hiyo, tafuta ingine, tafuta ingine ya mwisho na usifanye guesswork.
iko na wick.
Tafuta kitu sure, ile kitu una analyze, si kitu unaweka ukikimbia.
Hakuna wewe kukimbia mara nyingine inakuua bana.
Weka ya mwisho alafu tufunge sasa. Hao wengine ni wa kesho. Naona wengine wameshatoka toka hapa, tumebaki wachache. Wameenda kulala.
Huko kuna kitu.
Tafuta ya mwisho alafu tuende tulale sasa. Naona ni saa 6:47.
Lakini Patrick Simiyu alituacha na mtu alikuwa na practice peke yake.
Sauti umeficha baba, sauti sijui umeshikilia simu kivipi?
Ki Abdul hapo umeacha opportunity.
Abdul anaogopa, Abdul ana analyze na anaogopa kudunga. Anaitwa Abdul mwenyewe.
Sasa irudi hii inaenda.
Abdul, sauti yako umeficha wapi? Hebu ishike hiyo simu vizuri, niko umeshikilia mouthpiece.
Mwalimu, hii ishaenda hiyo opportunity naona.
Eh, sasa tunakusikia. Ukishika simu usishike mouthpiece. Si unatafuta ingine ikienda Abdul.
Nilikuwa nataka
Abdul mtu anatafutanga ingine akiona hii imeenda. Juu sasa utashinda hapo na kitu imekuacha. Ama kama uko na hopes nayo unaingoja. Ukipractice hivi kila siku utajua haraka sana. Utafikia ushimiwa haraka sana.
Bana, huyu jamaa anani DM bana. Wewe uko wapi?
Anakuuliza hivyo.
Sa Abdul, mimi na wewe tunakuwa promoted next.
Yeah.
Wewe bana. Hii kitu si rahisi.
Ona mentality yako sasa.
Abdul, Abdul wewe sasa wewe unajiangusha bana. Haufai kusema hivyo. Unafaa ujiamini unaona venye Pato anajiamini, unafaa ujiamini hivyo.
Angalia.
Hii kitu ukiogopa ogopa ukianza kusema ati hutaweza, sasa hiyo ni kusemaje?
Mentality itakuwa mbaya.
Already uko na mentality mbaya. Already mentality yako ni mbovu bwana.
Nikipractice hizi hapa siku 3, wow, niko tayari live.
Labda ufanye hivyo ukiwa peke yako pia, si ati hii peke yake. Ukiwa wacha kusongesha songesha hiyo kitu, wacha tuangalie hii trade yako. Wacha tuione, usha analyze. Utatu explainia mbona umeiweka hapo.
Hey, seriously.
Sasa hivi wewe huyu hawezi kaa live basi. Huyu bado hayuko ready. Anaogopa. Huyu si ule wa kuangalia candlestick ikirun. Huyu ni ule wa kuwekelea anaenda choo. Abdul ni wa kuwekelea trade anaenda choo kwanza, anarudi kuchungulia kama imeingia na nini yako ina hang. Inaweza kuwa pia net yako pia kuna venye inachangia hizi manini zako bwana.
Hiyo ina rejectiwa.
Acha tuone.
Naona ni rejectiwa inaenda juu.
Kaina retest hiyo. Hiyo ime retest. Hebu zoom out, ni kuzoom out ama in tuone. Hiyo zone uliweka, hiyo zone aliweka
Hebu rudi nyuma. Imekuwa nini?
imebreakiwa. Ni zone poa, imebreakiwa.
Sasa walifanya tu ile kitu.
Wamefanya ile kitu, wameamua kusonga. Si fault yako, wameamua kusonga.
Wacha nijaribu ya mwisho.
Sasa naona confidence imeanza kukuja. Haya, tuendelee.
Kitu hapo.
We, Patrick bana.
Usimwambie huyu jamaa acha ajifundishe kutafuta hizi setups peke yake.
Patrick.
Na anatafuta zone huko nyuma.
Mimi sijaongea.
Anaitwa Abdul.
Patrick.
Abdul ameona trading ni tamu, anataka tu kulala hapa.
Lakini mwalimu, we,
Najua si rahisi but
hiyo confidence hiyo confidence peke yake ndio inaniua bana.
hiyo tu, lakini naona una understand. Kwa analysis una understand. Shida sasa ni wewe.
Unajua
Uoga inafanya hadi una mess.
nilikuwa na watch Simiyu akianza. Nilikuwa na watch Simiyu akianza tu.
Akianza from scratch.
Nilikuwa na watch tu.
Una watch kwa group ukimpigia makofi ati ameanza kuiva.
Ati nikiklap mkono. Nilikuwa tu na mclap nikicheza chezea tu nione ataenda wapi.
Na akakuacha hapo.
Sasa hii anani DM, mzee si ufike.
Ako kwa ile group ingine anakuambia uende huko hadi wewe.
Unajua ndio maana hata siku hizi si text, nimenyamaza kidogo. Unajua tulikuwa tunafanya Zoom yetu kando.
Oh, mkiwa na yeye.
Mkiwa na yeye sana kila mara.
Eh. Sasa akakuacha hapo wewe ukicheza cheza wewe.
Sasa yeye ndio alikuwa ana present mara mingi, alafu hiyo Zoom hata alikuwa anafanya live, nikifanya wewe usifanye group, anaweka mwingine anapata, mwingine anakosa, akienda. Sasa hii jamaa ananiuliza wewe usifike.
Yeye alishapromotiwa kwa ile group ingine. Sasa next ni kwa Patrick amesema ni wewe
Una,
na yeye. Sasa mujipange bwana, mvuke hiyo side ingine.
lakini vile mimi naona hiyo video yako ya mwisho ya candlestick psychology imenisaidia. Nilikuwa na struggle na zone zone sana. Hiyo video imenisaidia.
Okay. Ah, sasa si umerecover ndio alikuwa anajua uko na revenge.
Wewe Patrick, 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 we si ukue bana, we si ukue mwalimu tuache.
Eh? Yes? Yoi. Ati?
Eh,
Wewe kuwa bana mwalimu tuache.
Eh. Tuache naye
Hapana, mwalimu apumzike.
apumzike.
unataka kuendelea?
Mi unajua kesho niko kazi si?
Kwani ngoja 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 kwanza. Kwani unataka kuendelea Abdul? Network yake, sio?
Eh, network yake.
Abdul unataka kuendelea?
Nataka ninyoroshe huyu Patrick, wewe upumzike.
Ah, mimi sina shida, mimi bado niko. Mimi ni venye sasa
Ama tuchana tunaanza nini?
sitaki overtrade. Mimi sitaki overtrade but kama unataka overtrade pia endelea. Sisi una learn, si ni demo.
Hii strategy nini pia niliona ikiwa poa.
Overtrading
Hiyo strategy ya candlestick psychology.
Alafu unajua venye like unaweza spot opportunity nini haraka sana.
Kwani una withdraw? Kwani umeamua ku withdraw pesa za demo?
But cha December nili withdraw.
Uli withdraw pesa ngapi?
Na haikuwa $15.
$15. Hiyo iko poa. Hiyo si inanunua kuku bwana.
Eh.
Ilikusaidia bado kama
Hebu songesha hiyo zone juu. Si hapo hapo umeacha. Hapo. Aisha nini ishaenda.
shamwacha. Mr. Teddy umelala?
Bado bado.
Ah, kweli we ni trader, kweli we ni trader. Trader walalangi saa hii.
Kuna vitu nafanya.
Eh, haina noma. Si tuko tu. Wewe ukitaka kuenda kulala unaenda tu. Huyu ga,
Abdul, kwani umetoka na nimeona opportunity hapo.
kidogo bana,
huyu gaut.
kidogo bana, kidogo.
Kwani wezi wameingia kwa plot? Jamaa amepiga tu kelele hadi watu wakaanza kuteta. Watu wameanza kuteta kwa plot. Ah, nyie endeleeni basi. Mi naona niwaache sasa.
Tuende tulale sasa. Hata mi niko kazi 6 na naona saa hizi ni saa ngapi?
Ni saa 6, ni saa 7 hata, ni 12:56. Wacha akina Gautam King Abdullah endelee hapa.
Ah, sawa, bye.
Ah, good night.